Kuishi mbali na wazazi kwa bibi au shangazi, masomo hatumalizi, twafanya yasiyokuwa.
Wazazi wakitengana, kwa talaka kuachana, tunaathirika sana, masomo tayaachia.
Mufikirie jambo hili, ulitoke hapo jambo hili, muondoshe humu hali, mufike kwenye sheria.
Kuna jambo hatunywi maji, suala la unyanyasaji, hasa hili la ubakaji lazidi kutumbua.
Wengine wamelaaniwa, hawachagui jinsia, yoyote humchukua, hata waliowazaa.
Yoyote atayefanya asipewe hata mwanya, msikubali kudanganywa na wala kurubuniwa.
Skuli yetu tulivu na walimu wasikivu, yanayotupa maumivu ni yale yalopungua.
Ili yote tu wazazi, mukiombe kizazi, tusome bila pingamizi, malengo kuyafikia.
Tunawaomba wazazi mujitahidi ulezi, tateketea kizazi, mifano twawatolea.
Yenye mafanikio mema, changamoto ni lazima. Tuna mambo ya tukwama, tuomba kusaidiwa.
Wazee mufanye hima, mulipe ada mapema, shule yataka huduma iweze kujikwamua.
Umeme tuliopata bado haujatutosha, ghorofa hazijapata ya kwanza ya pili pia.
Uhaba wa vikalio, hiki ni chetu kilio, za chafuka zetu nguo, migongo ya umma pia.
Ili tusome kwa ari na matokeo mazuri, kompyuta library ni vyema tukapatiwa.
Pia wakati wa joto huwa na mambo ni mazipo, uzidi kubwa ujukuto, mafeni twahitajia.
Niwape mtandaka na wala si kichaka, hapa skuli mambo alimu bora tapatiwa.